Mwinueni kichwa, msikae nyumbani. Na katika wabinti wetu siku hizi hakuna wanaume, wanaume walishaondoka. Unajitembeza kama vile dagaa. Kuna wakati unakwenda kujitembeza, upate kukuita wanakudharau nini, watu wameshakudharau, hawana shida na wewe. Lakini ukikaa sokoni ukiwa utampata sio mpata, una habari nao, wewe uko katika mambo yako. Kwanza na yeye mwenyewe akiona kama ni mwanamke kuna akili ya kuchuuza, anasema acha nikamuoe ule ule, najua hata kesho nikitoka kazini ule atanisaidia maisha. Usizidi kulala, tuamke, tutoe mawazo na tutoe mambo ya fitina katika roho. Na sisi wakati tafikia sina nguvu kweli, watoto nitawauza, lakini hivi alhamdulillah, na wajukuu zangu wanakula vizuri bila tatizo, na wengine wanasoma bila wasiwasi. Katika hii biashara yangu ninayo 40. Nikitoka
Ni ASOV TV ikiwa na hamu ya kuweza kuletea kile kile kipindi Twende Kazi. Natumaini muda kama na huu, saa kama na hii, utakuwa kando kabisa na TV yako na ukiangalia kile kile kipindi kipendacho ambacho kinakupa mafunzo mbalimbali na unaweza kujipatia fikra mbalimbali kutokana na watu ambao tunawahoja hapa kwenye ASOV TV. Natumaini mtakuwa mmetumisi sana, ila tunakuja si kawaida, bali tunakuja na mwendo ambao sio wa kawaida. Leo tuna mwanamama ambaye tutakuja kumhoji, ni mwanamama ambaye anayejituma, ni mwanamama ambaye anafanya vizuri kabisa kwenye maisha yake, maana ana familia, analea na watoto na anajilipia pia kodi ya nyumba. Sasa hivyo basi utajiuliza ni biashara gani? Utahisi kuwa ni biashara kubwa sana zaidi, ila ni biashara ambayo ni ndogo na anaweza kukidhi mahitaji yake. Hivyo basi tumsikilize mama huyu tupate mawili matatu ambayo tutaweza kujifunza kupitia mama huyu wa siku yetu hii ya leo. Binti, mama, kaka, dada, ukiwa uko nyumbani basi jifunze kitu. Ni ASOV TV ukiwa na hamu Irakoze. Twende kazi. Mama, habari yako? Mama, kazi yako hii unaifanya inaonekana ni kazi zalili, inaonekana ni kazi ndogo sana ambayo kila mtu akiona anaweza kuidharau akaona kwamba huyu mama hii kazi yake inamsaidia nini, inamuingizia nini, lakini
mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kuona hii kazi ni ndogo, ni ya hela ndogo sana, lakini naona kama ni hela kubwa kwa sababu imesomesha watoto mpaka wameendelea, wamemaliza shule na wengine ndio hivyo. Mungu akipenda inshallah mwaka mwingine wanamaliza tena kazi hiyo hiyo ya uganga. Sina kazi nyingine, kukataa kukaa nyumbani na kukaa mtu unaomba, ukiona huyu mtoto akija, mwanangu hivi na hivi, hapana, ungali na nguvu ya kufanya kazi. Fanya kazi, si kumuomba mtoto. Yeye mtoto atakupa kuulizia mwenyewe. Kisio wewe ukawa unakera, unakera mpaka atachukia. Ndio sababu watoto wetu wanakuwa wanatukimbia.
ndio.
Alikuwa ni kabu yenza nakwambia na jenda zangu Mtanga, na jenda zangu Kibenga, Kinindo, nini kukataa ile karaha.
Ndio.
Mama uko na nguvu ya kufanya kazi, lakini unakuwa unamuomba mpaka anachukia na jendea. Sasa hii kazi kwa kweli imenisaidia sana sana mpaka muda wa leo. Wa mji wetu tunawataka kila wakina mama aliyokuwa anaikaa nyumbani asiendelee kukaa nyumbani. Hata akiwa na mtaji wa faranga 5,000 10,000 aendeleze, akanue rengarenga, aweke sokoni, achuuze, atapata riziki takula yeye na watoto, na hata kuwa na kelele na mwenye nyumba. Unaona, kuna wakati mme yuko kazini au labda amekwenda kubeba mzigo, hakupata ile kubeba mzigo, lakini wewe ukiwa umepata zile rengarenga utapika, watoto watakula, na mme akija umemwekea hata tonge la ugali anashukuru. Japokuwa ni rengarenga, lakini atakazikataa ni mbaya, ni mbaya, lakini zinateremka kwa sababu ndio maisha yenyewe tuko nayo. Maisha ya kukaa nyumbani na ikaa omba omba sio maisha mazuri. Maisha ya kukaa sokoni unapata kidogo unashukuru, unakaa sokoni, Mwenyezi Mungu anakujalia unapata riziki. Na kuna wakati unaweza kumpata mtu anaona hali yako vile ipo na vile unajishughulisha, akawa ni mtu mwenye imani, anaona maskini. Biashara yake ni ndogo, lakini mizali inamwendeleshea maisha na kodi ya nyumba. Mimi nina faranga 10,000 na kuongeza zingine 10,000. Akupa zile zingine 10,000 ukiongeza pale, alhamdulillah, mtaji unakwenda kuliko kuikaa nyumbani unaikaa, huyu akipika unakomoa mtoto, unakwenda kusimamia watu wenyewe wako wanajipikia. Sasa wewe uko na nguvu ngaliki mdogo kona na nguvu ya kusema utafute, kwa nini hautoki ukaenda sokoni kama wenzako? Au chuuza mihogo, karanga, tembea tembea na karanga sokoni, barabarani, kila mtu bwana anataka karanga. Nenda kwa magaraji, ndio fasi ya ligala likubwa. Nenda na karanga zako muhogo, utapata riziki tena kubwa sana. Naona kuliko kusema unaikaa nyumbani.
Mama, na huu mtaji wako ni wangapi wa hii biashara yako?
Huo mtaji wenyewe nao bila kudanganya ni mtaji wa faranga 40,000. 40, lakini nashukuru kwa kweli katika 40 unanieshea maisha sana sana.
Watoto wangu asubuhi wanakula, wanakunywa chai saa 6 usiku. Nashukuru kwa kweli hawaendi kuomba kwa mtu wala nini. Watoto wenyewe ninao, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Wao wenyewe wakinikumbuka wananiletea, siwauzi wakwe zangu kusema huyu mkwe wetu naye anatukera. Simkeri mtu, yeye mwenyewe mtoto wangu akiniwazia tu mpelekee mama yako. Basi nashukuru nafurahi, lakini niko na nguvu zangu najitafutia. Sijafikia wakati wa kukera mtoto, kwani kunipa unapa mke wako. Bado niko na nguvu zangu lakini natumika. Wakati nitafikia sina nguvu kweli watoto nitawauza, lakini hivi alhamdulillah na wajukuu zangu wanakula vizuri bila tatizo, na wengine wanasoma bila wasiwasi. Katika hii biashara yangu ninayo 40. Nikitoka na 40 Mungu anajalia na kuja kupata 45. Watoto wanakula. Basi kwa kweli nafurahi. Wakina mama muinueni kichwa, msikae nyumbani. Na katika wabinti wetu siku hizi hakuna wanaume, wanaume walishaondoka. Wanaume wewe shika njia kama vile wenye kujua kufuma unafuma, haujui unamwambia kaka, hauwezi kunipata faranga 20,000 hapana, mimi chingilia hapa kwa sioni au hapa barabarani. Akiwa na imani unamwambia 20 nakupa 50. 50 ile unakuja hapa unapiga piga, hautamkera mama, mafuta, sabuni. Mtaika vizuri bila wasiwasi. Ikiwa Mungu atakujalia kumpata bwana au mume, basi mashallah mambo yanakwenda mazuri tu. Basi hakuna kazi maana kama ya kuchuuza. Hii kazi ya kukaa nyumbani haina faida. Unakuwa mwanaume akitokea kule, bwana unateremka, umuone mika pale. Kata korosi turudie, atakwambia nipe njaa inaniuma kaka. Sasa ile njaa inaniuma kaka sio nzuri. Sio nzuri, inakuwa kama vile kuona alama mbaya, mtoto wa mjini unachekwa, unasemwa, inakuwa sio faida. Faida ikaa sokoni na fulani anakuwa anachuuza. Si unasikia unapewa faida kubwa na fulani anabaki anachuuza. Unaona kama ni avantage kubwa kuliko ile kwenda unasega kaka, unasema hajapana. Unajitembeza kama vile dagaa. Kuna wakati unakwenda kujitembeza upate kukuita wanakudharau. Nini? Watu wameshakudharau, hawana shida na wewe. Lakini ukikaa sokoni ukiwa utampata, sio mpata, huna habari nao. Wewe uko katika mambo yako. Kwanza na yeye mwenyewe akiona kama ni mwanamke kuna akili ya kuchuuza, anasema acha nikamuoe ule, najua hata kesho nikitoka kazini ule atanisaidia maisha. Ndiye mwanamke anatakiwa. Kile sio mwanamke wa kwenda unaomba rusega. Sio vizuri. Na ungaliki na nguvu ya kuweza kutumika hapa. Lakini ukiwa na nguvu, wallahi mwanaume atakupenda na utampata mwanaume atasema bwana, umuone mke fulani, wallahi ana shida kwa sokoni anatafuta riziki. Basi unakutana mwingine hauna ndugu yako ni naye haya. Unaona mwanaume ananyemeka kweli kuliko kusikia yeye mwenyewe kila kitu nataka mafuta, sabuni, sijui hivi. Ukiona nguo za watu unachukua, utegemea utazitoa wapi hela? Lakini unafanya nini? Unachukua mpaka mwanaume anasema ewa, wallahi si mwanamke ni mwizi huyu. Unamwacha anajiondokeza zake, anajendea, wewe ndio unabakia. Sasa mimi nilikuwa na mkosi, labda rafiki yangu vile tuligombana ndio alinipa alinitupia dawa, kumbe hakuna mkosi hata mmoja, wewe mwenyewe tu umekosa kujishughulisha kama wengine wanawake. Wanawake siku hizi hakuna kuikaa, ni kuamka. Kazi inatumika mwanaume ndio mwanamke. Tujifunze hata kazi ya mekanisia hivi sasa. Hivi sasa tufanye kazi ya mekanisia, watoto wangaliki na nguvu. Msomee kazi ya mekanisia wanawake. Kwa sababu tunaona katika maendeleo yao wanaume wanatushinda sana. Kazi siku hizi haina umoja, ni kazi ya sisi wote, mwanaume na mwanamke, sisi wote tunatumika hii kazi moja. Hakuna kusema utamcheka, ule bwana anachuuza tomate, ule mama anakuwa anachuuza mwengu, anatembea barabarani, hapana, anakataa kuiba. Anakataa kuiba, ndio maana anatembea barabarani, anauza, watu wanamnunulia, anapata hela kumsaidia kila kitu. Sasa kwa hiyo akina mama, sina ushauri mwingine, ushauri wangu ni huyo huyo.
Mama, natumaini umetoa ushauri mzito sana na ushauri ambao umeweza kufunza kina mama, kina dada, kina kaka na kina baba pia. Natumaini na wenyewe wanaweza kuwa wamepata faida kupitia maneno yako ambayo umeweza kuyashauri kupitia kwenye ASOV TV. Natumaini ASOV TV wanazidi kuambatana nami. Ningependa uweze kutoa neno la mwisho tu kama vile shukurani ya ASOV leo kukutembelea na kuja kuhoji maswali kama haya na ushauri ambao ulioutoa kama vile shukurani, alafu tufunge kipindi chetu, manake umeongea mengi sana ya hikma, mengi sana mazuri, mengi sana ambayo yanaweza kugusa maisha ya watu ili waweze kujifunza kitu kupitia maisha yao. Hiyo basi neno la mwisho mamangu, ili tumalize kipindi chetu kizuri.
Mama, tazama hapa tuna mama yetu mmoja, kazi yake anatembeza sambusa hapa, alikuwa na mume mwenyewe. Hapana kucheka, mzee yuko hapa, basi nakwambia uongo
Sasa unacheka nini?
Huyo mama alikuwa na mme, kuwa na mme kampeleka huko, kamtupa na watoto. Mama kaikaa, bwana alikuwa na hela kweli, lakini akamtupa huyu mama huko nchi asiyojua, akabakia na wa huko. Huyo mama akaona tafanya ajabu, nirudie tena kwetu. Mama huyu karudia kurudia kazi yake hivi.
Anajipangia nyumba yake, analisha familia yake, anachuuza sambusa zake, ana watumishi watatu wanachuuza sambusa. Hivi ana habari na ule baba wala hataki kujua. Anasema maskini nilikuwa nimekaa vibaya, kama hapa ningekuwa omba omba bado nilikuwa mtoto mdogo, na kazi hii ndio naona kama kazi ya faida. Basi alipima akaona alhamdulillah, kweli hii kazi ina maana. Alianza kilo 1, kilo 2, mpaka leo huyu mama ananunua 50 kilo kuchuuza, anakuambia sioni maisha mazuri kama haya. Sawa kina mama jamani, kwa kweli tuamkeni, tuamkeni, kazi ni nyingi hapa. Tunaomba kina mama na wakina baba wa vijana wetu, watu wazima, tuinue uchumi wa Burundi jamani, kwa kweli tumeanguka sana sana kwa sababu ya kujitia uvivu, hatuna habari. Kuna wengine naona haya kuchuuza watanicheka, au cheki na mtu ndo kwanza unapata furaha kubwa sana kuona unachuuza na kila mtu atakupenda. Ulikuwa kwenda unaomba 100, 200, wewe mwenyewe unajitegemea, mambo yanakuwa ni mazuri. Sio kina baba tuamkeni, kazi ya kufua ipo, tunakwenda kwa mtu anakupa nguo, unafua, hutochekwa, kutumikia nguvu zako uchekwi. Kuliko kuiba, unakwenda unachukua nguo, unafua, kupa 3000, 4000, alhamdulillah. Ukiona mtu yuko na vyombo vyake, nenda kachukua ukoshe, hautachukua na mtu. Ni maisha ya hata kupa bila kumfanyia kazi. Basi unakosha vyombo, ukiwa ni utaweza kupika utapika na kupa hela. Ukisha unaondoka usiku unakwenda kulala nyumbani. Asubuhi tena unakuona mwingine akiona kama wewe kwa kweli ni msafi wa kazi, atakuchukua tena na yeye anakupa kazi siku mbili siku tatu, maisha yako yanakuwa sio mabaya, maisha yanakuwa ni mazuri. Sasa kina mama amkeni sana, na wakina baba na vijana wetu, tusizidi kulala. Tuamke, tutoe mawazo na tutoe mambo ya fitina katika roho, na sisi tufurahi, tuingize uchumi na tusikie hata nchi nyingine bwana, wakina mama Burundi, wakina baba na vijana kwa kweli wanafanya kazi, na sisi tuamke. Unakutana nchi nyingine walikuwa milala wanaamka. Hayo mambo yetu tuko nao ya wanaume hamna tena wanaume siku hizi, maisha ni mabaya. Lakini ukiwa unajipiga hivi maisha ni mazuri. Sasa kwa hiyo sina zaidi ya kusema. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.